Mapambano yataendelea.
Fika zile salama munafaa tu hivi. Alisema niwaambie anawapenda sana vile vile, na ndasema tu kidogo sana juu munayua huko kule Kinshasa nilikuwa kameme parmi batu benye balipigana sana juu ya kuonesha ke mkubwa wetu iko innocent. Tulikuwa kumashene ya matelevision, kumashene za radio, na wakati yote tuliongea juu ya ile, tuliongea juu ya ile. Na mimi nawaza, na ndio kisi mimi naambia watu ya Kinshasa, il faut être fier d'être membre de l'UNC. Ndio kitu ya kwanza d'abord, être fier d'appartenir à ce grand parti. Na kitu ya pili, il faut être fier d'avoir Vital Kamerhe comme président de la. Na mimi najua juu ya nini mimi naisema. Ndeza penda ikuwe munyie kila mtu kwenye iko naye aisikie gisi mimi naisikia. Parce que niko mwa ile monde kule Kinshasa, sa mimi naangaliaka mimi naona ke Vital Kamerhe c'est un homme particulier et exceptionnel. Na ukiangalia namna parti yetu inatumika leo, gisi tuko structuré, gisi tuko organisé, na gisi tunaendelea na shimama malgré que mkuu iko kwa iko. Nawaza ça vaut la peine tujipigie shipeke mikono. Kama tulifika huku ni juu ya hii problème ilikuwa dernièrement hapa Bukavu, na ilibidi tufike juu tuessaye kuévaluer na kuyua qu'est-ce qui s'est passé exactement. Mimi nawaza vile hatutabiongea, mais kitu tu mwa mnapashwa yua, mfungule macho. Ndio tu neno mwa ndeza bambia ya hekima. Mfungue macho ni mambo ya nchi. Si ndio kisi mkubwa naye alisemaka? Hii ni province yetu na hatutakubali kukue désordre yoyote. Unaona kama president wetu ni pacificateur na banaongezaka pacificateur jusqu'au bout. Cela veut dire kama kunaweza kuwa problème mu province haiwezi tupitia amo shi. Na nikiwaza watu yote walishaelewa vitu. Meneno mwa tu ndasema. Tunasikia kashi wote hapa tuko tunasema libérer Kamerhe, libérer Kamerhe. Saa yenyewe balisema Kamerhe aliiba. Sisi tuko watoto wa. Bakikwambia babako aliiba, unaweza shituka unajiuliza me hii vitu iko namna gani? Na tu ya adabu unaweza shindwa uliza babako, papa, esko uliiba? Me unajuta, unaingia mkujuta, unaanza jiuliza me hii vitu viko ae. Unaona kama yana kuona mawazo zenye shi hatuna. Si tukasema basi kama kuko aibu yenye mkubwa aliingia ndani, omwe tuifunike tu ikwe huis clos. Me akasema mpaka tu television, mpaka tu television, hatukuelewaka ni juu ya nini. Mimi nawaza saa yenye procès ilianza, batu yote balielewa juu ya nini alisemaka il faut ipite ku television. Parce que de manière claire ikaonekana wazi ke hakuna hata élément moya yenye naonesha ke Kamerhe alikuwa trempé mu détournement yoyote. Leo iko pale kwenye iko, mais si esa batoto munayua président de la République ye njo banaita magistrat suprême. Sa ye peke anapita ku media anasema que non, Kamerhe c'est un homme honnête, un homme correct, un homme sérieux. Na anaongeza anasema et il va jouer un rôle important dans ce pays. Donc mimi nawaza ife tena tukue tunaogopa ogopa sana. Yenye natubakilia tu sasa ni kungoya babetu atoke aturudilie tuendelee kazi yenye alianza depuis zamani. Mais message ya lazima sasa yenye mimi ndabapatia sagisi munasema hapa njo UNC, manake na tunapashwa jikaza sana tuoneshe ke na hapa njo kwenye hatuwezi ingiza adui juu ya kumettre babetu mumagumu kwenye iko.
Bluetooth disconnected.
Parce que ndio shi kazi tuko tunafaa Kinshasa. Adui apashwe pitia hapa kwetu. She Kinshasa tunasema vitu hii mbili, na mimi napenda sana juu secrétaire général wetu Billy Kambale anairudiliaka naye sana. Tunasemaka Kamerhe za coop na biso. Ile ndio langage ya Bakinois ile. Cela veut dire awa eza nde coop. Et puis coop na biso eza nde VK. Donc lelo soki VK aza te, coop ekozala mwa pasi. Est-ce que bozo comprendre eloko wana? Alors, hatuwezi kudissocier VK na UNC. Cela veut dire UNC eza coop na biso. Kama leo shi wote tuko hapa, mimi naona ba honorable banaikala hapa, tunavala bakoti, ndugu hapa anaongeza veste kabambi, ni juu ya hii coop hii. Una comprendre? Na Kinshasa tena banasemaka mulingala, soki omoni ndoki belela. Donc ukiona mulozi anataka kukuingilia mukope, ipo unalalamika, unalalamika. Ukiona mulozi, mulozi huyu. Est-ce que mnanisikia? Mie sikuingia mu UNC juu ya miza. Niko baba, niko na bibi, niko na watoto. Nilikuwa na makazi zangu nikaziacha, mie ole tu nyuma ya kamera nikope. Sio kama mnanisikia mzuri. Mtu mwenye anaweza kuya kutuharibishia hii kope, il faut tumutie nchi. Parce que le problème c'est quoi? Mtu anaweza kuya mu initiative yake yeye peke, anakia kutuingizia uchafu mkope. Mais le grand problème c'est que sana iingiza ile kope ikikufa, shi wote ndio tunaingia magumu. Alors est-ce que le mtu il faut vraiment tumwachie wakati? Donc utamwita unasikia haiko mzuri. Mais au moins mimi na reconnaître kitu moja. Le seul moment mimi naonaka mkubwa anafurahi na hata ukumuona unaisikia ku telefone ukimsemesha ni saa yenye anaonaka parti iko na vibre. Sasa naona parti na vibre, unasikia anafurahi sana. Alifanya une semaine, mimi nawaza mwangali mpima tension ile wakati alikuwa saa bebe. Saa yenye tuliorganize ile meeting ya Kinshasa. Pour la première fois mu stade pale Kinshasa. Si wote tulikuwa tunaogopa. Tuko tunajiuliza eske vitadaka? Mimi ndio mkubwa wa parti mu Kinshasa, mimi peke niko nasikia roho yote hainipi. Mais usiku mimi nilikuwa naanza sama mkubwa naye haiko mwa ile mavitu, sama ni ile. Unaona secrétaire général wetu wa mpya si ni jeune. Si ba jeune tuko na mavigueur, si ni 5 étoiles. Nikasema sama hii affaire hii ni affaire ya 5 étoiles. Nikasikia tu téléphone Bertin. Nikasema oui papa. Est-ce que le stade tayari kesho? Bon, muniambie ningejibiaka. Nikamwambia mkubwa itayala. Na Mungu akasaidia ikayala. Pendant une semaine mkubwa alikuwa saa bebe bila babi. Cela veut dire furaha ya mkubwa ni sana yuake parti na shimama. Ni sana yuake niko hapa kweniko me batoto biko pamoja. Ni sana yuake niko hapa kweniko me kukikuwa problème batoto banaitanaka banaongea. Mais saa yenye anajisikiaka mubaya sana ni saa yenye anaonaka tuko tunaingiana hapo. Na kuko saa mtu anaweza kosewa hekima, anafanya vitu vyenye vinaweza tena mulumiza kule kwenye iko. Donc il faut tunafanya très attention. Et c'est ça le grand message que je voulais passer aujourd'hui. Mi niko Kinshasa, ndio message mi naambia ba Kinois. Et les Kinois comprennent. Ndio maana muliona ile mamobilisation mu stade. Alors il faudrait que na hapa tuelewe. Parce que hapa njo parti. Haiko vile? Hapa njo parti. Il faudrait pas kesho baseme problème nafikia mkubwa ilitokea njo Bukavu. Inaweza kuwa haya sana kabisa. Batu wanaweza kosana, batu wanaweza kuwa na mawazo mbalimbali, mais turetenir tu mkichwa kama La capacité de résoudre le problème dans la famille njo kwenye batatuangalilia hapa. Il faudrait pas tujiretrouver sa gisi hatukukua derrière un grand maître Vital Kamerhe. Mi niko mule mu assemblée, niko nafanya kazi. Mais ça bananiuliza, mimi nawaambia, mais est-ce que mnaweza shangala vraiment? Mimi niko mtoto wa nani? Est-ce que inaweza bashangaza? Eh? Si kama mna comprendre. Bon, seni tunamaliza audit. Est-ce que tulipata mtu ndani? Maana mko mna comprendre? Est-ce que mko mna comprendre? Il faut tunalamuka. Unajua, mimi nakumbuka saa yenyewe tulianza pata magumu na bandugu yetu ya ngambo. Batu yote basha sirika, nikasikia mzee anasema mfunge kinywa, mubakie kimya. Oh no, tubitoke hapo, tubitoke hapo, akasema mtatoka mu yetu. Est-ce que mtu anaweza toka mu yake? Hii kope ni yetu. Na munayua kama ni yetu. Kama naye iko pale anayua combien UNC a contribué pour ça. Cela veut dire mkubwa akaturappeler que no, hamwezi toka mu byenu. Haiko cadeau. Ni byenu, ni droit yenu. Alors il faudrait pas sasa tuanze rater droit yetu juu ya tabia yetu. Mimi nabaonesha gisi tulirater kuingia mu bureau ya assemblée, shi bale tunarater kuingia mu bureau ya CENI. Kesho tutaenda mu bya ma entreprise amuiwe kama tena tutaweza birater hapo. Est-ce que munaelewa? Mais la seule possibilité ya kukuwa na force ya parti, mkubwa naye anaweza kuwa kwenye iko me banasema no, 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 muulize kwanza ule bwana. Itatokana na gisi shie batoto tunajicomporter na gisi shie tunamener parti, na biko banatuangalilia sana hapa Bukavu sana, parce que mtu mwanataka kuharibisha kitu anapaswa yaharibisha kwa kitofu iko vile. Alors mimi sijui kama shi tutaacha tu vitu biharibike ou bien kama tutaendelea na sema vraiment Kamerhe njo Kamerhe, haiko vile. Je pense que njo message niko nayo, sikuingia sana ndani, mimi nawaza munaelewa. UNC eza coop na biso. Kinshasa mubifanye hapa fuate. Haiko vile. Tutuoneshe babetu ke tuko. Anaweza kuwa iko kwa iko metuko. Na tuko mubye watu wanaweza penda tukue hapo. Na hatutaacha vituingilie. Haiko vile. Mungu awabariki.
UNC! Libérez Kamerhe. Kamerhe innocent, libérez Kamerhe. Kamerhe innocent, libérez Kamerhe. Oh baba, baba, mikono, mikono. Oh, namulia baba Kamerhe. Oh baba, baba wende mbele tuko nyuma. Oh, namulia Vitale baba. Oh baba, baba wende mbele tuko nyuma. Oh, namulia lidere wetu. Oh baba, mbele tuko nyuma. Oh, kwa Isa, oh, peupe, kwenda kuleta raporo toka Bukavu. Ya baba Kamerhe. Oh baba, baba ende mbele tuko nyuma. Mapambano